Nimekubali mi mnyonge kwako, mi msaifu, sina vitu vyangu kwako, wewe una vyangu.
Jamani, wimbo unakwenda kwa jina la Tamati, kutoka kwake CD4 akiwa na Diploma. Wimbo fulani mzuri kweli kweli. Jamani, mtu ambaye yuko karibu, hebu aje kidogo anifute machozi, maana naona yalikuwa yamekwisha anza kunimiminika au kunibubujika hapa. Kama unataka kusikiliza ngoma hiyo mwanzo mpaka mwisho, azino mimi sio mchoyo, nikipenda ngoma basi huwa na share na wewe ukaisikilize pia mwanzo mpaka mwisho. Nimekuwekea link hapo chini kwenye sehemu ya description. Kitu ambacho wewe inabidi ukifanye ni kuifungua hiyo sehemu ya description hapo chini, bonyeza hiyo link, itakupeleka moja kwa moja kusikiliza wimbo huo wa mapenzi ya maumivu. Jamani, kama wewe ni mwepesi wa kulia unapokwenda kusikiliza wimbo huo, basi hakikisha una beseni hapo chini ili machozi yatakapokuwa yanabubujika basi yabubujike ndani ya beseni. Usije ukaanza kupata tabu au chombo chochote kile, usije ukaanza kupata tabu ya kudeki na vitu vingine kama hivyo. Tamati ni wimbo fulani wa mapenzi. Mwamba baada ya kuachwa au kuachana na mtu ambaye alikuwa anampenda na huyo mtu akawa na mtu mwingine, basi anajaribu kutuambia kwamba mimi sasa na mapenzi, basi bora hii ndio iwe tamati yangu, sitakuja kuwa na mwingine tena, nitabaki peke yangu. Unajua ubaya wa mapenzi ni kwamba yanauma, alafu uwezi ukasema unywe painkiller maumivu hayo yaweze kuondoka. Maumivu ni ya ndani kwa ndani. Ndio maana unaonaga watu wengine wanafikia hatua ya mpaka ya kujiua, ya kujitoa uhai au kuua wenzao, kupiga bastola na vitu vingine kama hivyo. Ni kwa sababu maumivu ya mapenzi huwezi ukasema utakunywa sijui dawa gani yaweze kuisha. No, hapana. Ni maumivu ya kihisia. Kwa hiyo ni tabu, tena ni tabu kweli kweli. Ni wimbo fulani mzuri sana, nisiwadanganye. Nimependa kuanzia melody, lakini pia beat, namna ambavyo CD4 pamoja na Diploma wamepangilia sauti zao humo ndani. Kiukweli ni wimbo ambao hauchoshi. Mimi tangu natoka nimekuwa nikiurudia mara kwa mara. Hebu nenda kausikilize, nimekuwekea link hapo chini za Audio kwenye sehemu ya description, alafu uje hapo niambie unauonaje mzigo. Majina yangu naitwa Middlesimba, bye bye till the next time.